Huko Mashariki ya Kati. Rais wa Marekani Joe Biden amesema operesheni ya kijeshi ya Israel katika ukanda wa Gaza kujibu mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7 imepitiliza na inapaswa kusitishwa. Haya yanajiri wakati ambapo Israel imefanya mashambulizi mapya kwenye mji wa mpakani wa Rafah ambapo mamilioni ya wakazi wa Gaza wamekimbilia kutafuta hifadhi. Marekani imeonya kuhusu hatari ya kutokea kwa janga. Tatu Karema na habari zaidi.
Akiwahutubia wanahabari katika ikulu ya White House ya Marekani, Biden amekiri kuwa hatua za jeshi la Israel kuelekea ukanda wa Gaza sasa zinapaswa kukomeshwa. Akizungumzia msaada wa kibinadamu katika eneo hilo la Gaza lililozingirwa, Biden amesema kuwa awali Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi hakutaka kufungua mpaka wake ili kuruhusu msaada huo kuingizwa katika ukanda huo, lakini akamshawishi kufanya hivyo. Biden ameongeza kusema,
There are a lot of innocent people who are starving,
Kuna watu wengi wasiokuwa na hatia wanaokufa kwa njaa, wanaopata shida na pia kufa.
trouble, and dying. And it's got to stop, number one. Number two, I was also in a position that I'm the guy that made the case we have to do much more to increase the amount of material going in, including fuel, including other items.
Hali hii haina budi kukomeshwa. Hilo ni la kwanza. Pili, mimi ndiye niliyetoa hoja kwamba tunapaswa kufanya mengi zaidi ili kuongeza kiasi cha msaada unaopelekwa Gaza, ikiwa ni pamoja na mafuta na bidhaa nyingine.
I've been on the phone with the Qataris, I've been on the phone with the Egyptians, I've been on the phone with the Saudis to get as much aid as we possibly can into Gaza.
Nimewasiliana kwa njia ya simu na Qatar, Misri na pia Saudi Arabia kupata msaada mwingine iwezekanavyo.
There's innocent people, innocent women and children who are also badly, badly in need of help.
Kuna wanawake na watoto wasiokuwa na hatia wanaohitaji msaada huo kwa haraka, na ndiyo maana tunatoa shinikizo hizo.
Women and children who are also badly, badly in need of help. And so that's what we're pushing.
uungaji mkono wa Marekani kwa vita vya Israel dhidi ya kundi la wanamgambo la Hamas umesababisha mashambulizi mengi dhidi ya wanajeshi wa Marekani katika eneo hilo pamoja na ukosoaji wa utawala wa Biden ndani na nje ya nchi. Katika hatua nyingine, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani amesema jana kwamba nchi hiyo haiungi mkono operesheni ya kijeshi ya Israel katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza. Jeshi la Israel liliongeza mashambulizi yake ya anga dhidi ya Rafah hapo jana, huku mashuhuda wakiripoti kufanywa kwa mashambulizi zaidi ya usiku kucha. Mapema leo, Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas katika ukanda wa Gaza imesema kuwa zaidi ya watu 100 waliuawa katika saa za usiku. Wakati huo huo, shirika la Hilali Nyekundu la Palestina limesema kuwa watoto watatu wamefariki katika mashambulizi hayo ya Rafah. Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amesema habari za kuingiliwa kwa mji huo wa Rafah ni za kushtusha na kuonya kuwa hatua hiyo itaongeza kwa kiasi kikubwa janga la kibinadamu.
Shukran Tatu Karema. Rais Joe Biden wa Marekani amesema madai yaliyotolewa na mwanasheria maalum Robert Hur kuwa rais huyo ana uwezo mdogo wa kukumbuka ni uongo mtupu. Biden pia amekanusha kuwa alihifadhi kwa makusudi nyaraka za siri. Bruce Amani na ripoti kamili.
Biden ametoa kauli hizo katika kujibu ripoti ya mwanasheria Hur inayofuatia uchunguzi wa miezi 15 juu ya kutunzwa vibaya kwa nyaraka za siri. Rais huyo wa Marekani hakupatikana na hatia. Uchunguzi huo uligundua kuwa Rais Biden alizihifadhi kwa makusudi na kuzisambaza taarifa za siri wakati alipokuwa raia wa kawaida, zikiwemo kuhusu sera za kijeshi na za mambo ya nje nchini Afghanistan, lakini ripoti hiyo imebaini kuwa hakuna mashtaka ya jinai yanayopaswa kufunguliwa.
As you know, the special counsel released his findings today in looking into my handling of classified documents.
Kama mnavyojua, mwanasheria maalum alitoa matokeo yake leo kuhusu uchunguzi wao katika utunzaji wangu wa nyaraka za siri.
I was pleased to see he reached a firm conclusion, classified documents.
Nilifurahi kuona alifikia uamuzi madhubuti kwamba hakuna mashtaka yoyote yanayopaswa kuwasilishwa dhidi yangu katika kesi hii.
I was pleased to see he reached a firm conclusion that no charges should be brought against me in this case.
Ripoti ya Hur yenye kurasa 388 iligusia mada mbalimbali ikiwemo suala la uwezo wa Biden kukumbuka mambo. Biden alionekana mwenye hasira wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Washington DC kuhusu kujumuishwa katika ripoti hiyo kwa mwanawe Beau aliyefariki dunia.
I know there's some attention paid to some language in the report about my recollection of events.
Ninajua kuna umakini fulani uliowekwa kwa lugha fulani katika ripoti kuhusu jinsi ninavyokumbuka matukio.
There's even reference that I don't remember when my son died.
Hata imeandikwa kuwa sikumbuki wakati mwanangu alipofariki.
My son died.
Vipi anaweza kuthubutu kuibua hilo?
How the hell dare he raise it?
Kwa kweli nilipoulizwa swali hilo nilijiwazia, hilo kwa kweli linawahusu jambo gani hasa?
Frankly, when I was asked the question, I thought to myself, it wasn't any of their damn business.
Kesi hiyo ilionekana kufananishwa na ya rais wa zamani Donald Trump aliyeshtakiwa kwa kosa la jinai kwa madai ya kuzikusanya na kuzitunza nyaraka za siri katika makazi yake ya Mar-a-Lago jimboni Florida na kukataa kuzirejesha kwa serikali. Trump mara moja ameitumia ripoti hiyo ya mwanasheria maalum kujionyesha kuwa yeye ni mwathiriwa wa mfumo wa sheria wenye ngazi mbili. Hur alisema kulikuwa na tofauti kadhaa za wazi kati ya kesi ya Trump na ya Biden, akibainisha kuwa Trump alikataa kurejesha nyaraka za siri kwa serikali na akadaiwa kuwa alizuia uchunguzi kufanywa wakati Biden alizikabidhi kwa makusudi. Kuhitimishwa kwa kesi hiyo kunahakikisha kuwa Biden, tofauti na mpinzani wake wa urais anayetarajiwa katika uchaguzi wa 2024 Donald Trump, hatapewa kifungo jela kwa kuzitunza vibaya nyaraka nyeti za serikali. Lakini kunasababisha aibu zaidi kwa Biden aliye na umri wa miaka 81 kuwa mtu mzee zaidi kuwahi kuhudumu kama rais wa Marekani anayejaribu kuwashawishi wapiga kura kwamba anapaswa kuhudumu kwa muhula mwingine wa miaka 4.
Ilikuwa ripoti yake Bruce Amani. Urusi na Ukraine zinaendelea kujibizana kwa mashambulizi ya droni katika mikoa ya mipakani na kwenye Bahari Nyeusi. Haya yanajiri huku rais wa Urusi Vladimir Putin akisema kwamba nchi za magharibi zinapaswa kuelewa kuwa haitawezekana kuishinda Urusi katika vita vya nchini Ukraine. Selina Mdemu na taarifa zaidi.
Putin amesema hayo katika mahojiano yaliyodumu kwa saa 2 na mtangazaji wa zamani wa Fox News wa Marekani Tucker Carlson yaliyorekodiwa siku ya Jumanne mjini Moscow. Mahojiano hayo yanajiri kabla ya maadhimisho ya miaka 2 ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Kuhusu mwanahabari wa Wall Street Evan Gershkovich, Putin amesema makubaliano ya kumwachia yanaweza kufikiwa, lakini kuna masharti fulani yanajadiliwa kupitia njia maalum, huku akisisitiza kwamba mwandishi huyo ni jasusi, jambo ambalo jarida na serikali ya Marekani linakanusha vikali. Putin alitumia mahojiano hayo kutuma ujumbe kwa bunge la Marekani ambalo tayari wanachama wa Republican wanazidi kusitasita katika kuendelea kuiunga mkono Ukraine kwa silaha na misaada mingine ya kijeshi, akisema ikiwa kweli wanataka mapigano yasitishwe, basi waache kusambaza silaha. Alipoulizwa kama Moscow inafikiria kuvamia nchi nyingine katika kanda hiyo, Putin alisema hana mpango wa kuivamia Poland, Latvia ama eneo jingine lolote na wala hana nia ya kuvipanua vita vyake nchini Ukraine. Katika uwanja wa mapambano, Urusi na Ukraine zilirushiana jumla ya ndege 35 zisizo na rubani usiku kucha, huku pande zote mbili zikifanya majaribio ya kuvunja mkwamo katika vita hivyo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema jeshi lake lilidungua droni 19 za Ukraine katika mikoa minne tofauti na Bahari Nyeusi, huku Ukraine ikisema ilidungua droni 10 kati ya 16 zilizorushwa na Urusi. Katika miezi ya karibuni, Ukraine imeongeza mashambulizi yake ya droni dhidi ya Urusi, yakilenga hasa mikoa ya mpakani, lakini pia mji mkuu Moscow na mji wa kaskazini wa St Petersburg. Pia imeshambulia vituo kadhaa vya nishati katika kile ambacho Kiev imetaja kama kisasi cha haki kwa mashambulizi ya Moscow yanayolenga vituo vya umeme kote nchini Ukraine. Ukraine imekuwa nchi ya mashambulizi ya mara kwa mara ya anga yanayofanywa na majeshi ya Urusi kwa karibu miaka 2. Maelfu ya watu wameuawa katika mashambulizi hayo. Ukraine imetoa wito kwa washirika wake wa nchi za Magharibi juu ya kuimarishwa mifumo yake ya ulinzi.